Baba Levo akisema tumebebwa muda mrefu anakosea. Ametukosea sana kusema tumebebwa.
Yeye ndo anatakiwa kushukuru, anabebwa pale alipo. People laugh.
Definition of work music ndio Baba Levo. Yaani mtu akikwambiaje, do you know the work music? Unatafuta YouTube unapiga mziki wa Baba Levo.
Piga piga makelele, kuna kuimba na kupiga kelele.
This is the definition. Harmonize nafikiri ni mtu ambaye anajua vipaji halisi. Ni mtu ambaye anaelewa, ana courage, ana talent, ana charisma. Harmonize nafikiria na yeye kwa usalama wake aingie kwenye hii album, sababu he's a person to talk to.
Oh, yeah.
He's an artist.
Huku atasikika.
Top Band Reunion. Naamini wewe kama ni mshabiki mzuri wa muziki mzuri, basi utakuwa umefurahi sana sana ujio mwingine, ujio mpya wa TID pamoja na ndugu yetu Q Chillah. And of course wana ngoma yao mpya ambayo wanataka kuiachia siku ya Jumatano. Nikaona si mbaya nije kupiga story na brothers. Heshima yenu brothers.
Habari yako mama.
TID, that's your mic.
Habari yako.
Salama kabisa. Q Chillah, uko sawa?
Niko sawa, mambo vipi?
Poa poa, hongereni kwa ujio mpya.
Asante sana, tunashukuru.
TID, hongera sana kwa ujio mpya.
Asante sana. Nashukuru Mungu.
Imekuwa ni kama surprise kwa watu wengi kuona mmemaliza tofauti zenu, mmerudi tena kufanya kazi. Unajua kuna wengine walidhani labda mtamaliza tofauti, kila mtu ataendelea na shughuli zake, lakini mmeamua kurudi pamoja kufanya mziki pamoja. Idea ilikuwa ni ya nani kwamba turudi na miziki yetu tuendelee kama kawa?
Idea ilikuwa ya Q Chief. Na Q Chief idea hii alitoa na ikapokelewa vizuri. Kwa sababu mwisho wa siku wote tunahitaji kufanya kazi ili tuweze kuishi. Huwezi kuishi bila kuwa na kazi, bila kupata pesa, bila kuuza mziki. It's impossible.
Q Chief, wewe ndo uliyetoa wazo la kwamba turudi na Top Band Reunion. Ulichokuwa unakipicture kwamba tukirudi mimi na TID pamoja tutapata pengine mapokezi ya namna hii kutokana na soko lilivyo sasa hivi, ndicho unachokiona au iko tofauti?
I had a picture on my mind. Mimi ni mtu wa maono ambaye naweza nika think about tomorrow bila kuiona. TID ana kipaji kikubwa sana. Ni mmoja wa artist ama wasanii ambao mimi binafsi, ukiacha tofauti zangu nilizokuwa naye ama kupishana kwangu na yeye, naheshimu kile ambacho kiko ndani yake. Do you understand? Eh? Ni kitu ambacho nitaendelea kukiheshimu hata kama kesho sitokuwepo. Na mimi nina karba yangu na nina uwezo wangu na nina base yangu. So nikaona kwa nini kuwe na mvutano. Sisi ni watoto wa Kiislamu, wacha Mungu. Nikaangalia watoto wetu, nikaangalia kwamba kesho kuna mmoja itabidi amzike mwenzie. Sasa itawezekana kweli? Kwa hiyo nimeangalia katika engo nyingi, nikasema kwa nini tusibadilishe maneno yakawa biashara? Na ni kwa nini tusibadilishe maneno yakawa biashara? Na hiki ndo ambacho kimetokea. Tunashukuru kwa respond ya mapokezi ya show yetu ya kwanza ambayo tulifanya. Respond ilikuwa kubwa sana, lakini kiwanja tu watu walikuwa wanataka sehemu ambapo panaweza pakawa na space na kuchukua watu wengi zaidi, lakini pia tumejifunza kutoka pale ambapo tumeishia. Yeah, labda na mwenzangu naye ana kuzungumza.
Kwako TID, mapokezi ambayo yamefanyika kwenye reunion ya Top Band ni yale uliyoyapicture wakati anakuletea wazo au yamekuwa tofauti kidogo?
Yes. Mapokezi, mic ninayo.
Oh yeah, nimesahau.
Mapokezi was unexpected. Mimi kusema kweli, show ya kwanza sikutegemea response ambayo tumeipata. Ilikuwa ni kubwa zaidi. Ilinionyesha kwamba we still have something that people really need to see. Despite of the arguments we had na mambo mengine mengi, even if we don't have the great hit single at the moment, lakini watu wanatuvalue. Kwa hiyo hii imenionyesha ni kwamba mziki wetu bado upo juu, combination yetu, teamwork yetu inakubalika na ina thamani kubwa sana kwenye industry ya mziki huu wa Tanzania.
Okay. TID, nimeona umeandika sasa hivi ni muda wa kuachana na Top in Dar, niwe naenda kama Top in Dodoma. Kuna mwingine anaweza kawaza pengine unaweza kuhamisha makazi wewe ukahamia Dodoma.
Hapana, sio lazima nihamishe makazi.
Wakati najiita Top in Dar nilikuwa nafikiria kwamba Dar es Salaam ndio kila kitu. Lakini sasa hivi serikali imehamia. Na mimi ni kati ya watu ambao ni wahamasishaji. Kama tulivyohamasisha Kiswahili kimekuwa kikubwa, lugha kubwa Afrika Mashariki, Afrika nzima na duniani. Ni sisi tulioanza mziki wetu 2000. Sisi ndo tumesukuma, tumeelimisha, tumeburudisha.
Okay.
Kwa hiyo we still have a lot ya kufanya Dodoma iwe capital. Kwa hiyo ni masuala ya biashara tu mimi kuitwa TID Top in Dodoma kwa sababu bado ni D, ni Dodoma, ni Dar es Salaam.
Top in Dodoma.
Haiwezi kuwa top if Rukwa.
Top in D. So top in D.
Top in Dar, TID. Dodoma ni kuzuri, nakupenda.
Niliona Baba Levo alizungumzia ujio wenu na akasema kwamba mmebebwa kwa muda mrefu mkawa mnawa let down watu wengine. Sasa hivi hii ni golden chance, mjitahidi mfanye makubwa. Hii kauli ulikutana nayo?
Baba Levo akisema tumebebwa muda mrefu anakosea. Ametukosea sana kusema tumebebwa kwa sababu hamna mtu aliyebebwa. Sisi tumetumia vipaji vyetu. Tumetoka kwa ajili ya vipaji vyetu. Tumetoka kwenye hali ngumu ya maisha, hali ngumu ya kimziki. Mziki ilitakiwa zamani hadi uwe na kipaji ndio una record, sio sasa hivi.
Mimi nadhani yeye ndo anatakiwa kushukuru, yeye ndo anatakiwa kushukuru anabebwa pale alipo, kwa sababu sidhani kama angeenda mwenyewe.
Baba Levo anaenda kupiga kelele.
Ametukosea.
Anabebwa kwenye muziki au kwenye utangazaji?
Muziki, utangazaji, maisha, kila kitu anabebwa, lakini sisi hatujawahi kubebwa na tuko hapa kubishana naye au kuargue.
Okay.
Point of correct, arekebishe kidogo maneno yake.
Okay.
TID wakati anatoka na Zeze hakuwa amebebwa, na Baba Levo was there anahangaika na Linux. Mimi alikuwa ananisumbua kweli.
Okay.
Sema he didn't have potential and a chance to be somebody because his music was whack. You understand, eh? People laugh.
Definition of work music ndio Baba Levo. Yaani mtu akikwambiaje, do you know the work music? Unatafuta YouTube unapiga mziki wa Baba Levo.
Piga piga makelele, kuna kuimba na piga kelele.
So this is the definition.
TID anaimba, Baba Levo anapiga kelele. We still need him to talk about us positive. Alafu cut his crap story.
Okay.
Haingii kwenye script hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nirudi kwako TID. Last time umepost picha Q Chillah ali repost Harmonize kwenye Insta story yake, alafu akaweka emoji za wafalme wawili. Ikanifanya niwaze pengine kuna mazungumzo yoyote yanaendelea kati ya Rion.
Yaani hii juzi Harmonize alirepost.
Yeah.
Okay, ni vizuri Harmonize akirepost. Lakini Harmonize nafikiri ni mtu ambaye anajua vipaji halisi. Ni mtu ambaye anaelewa, ana courage, ana talent, ana charisma. Sishangai Harmonize kufanya hicho kitu kwa sababu Harmonize once alisha approach Chila na wakafanya kazi.
Oh yeah.
Sijui kitu gani kimetokea and I really don't want to know.
Atatuambia hapa. Atatuambia.
Lakini at the end of the day, the moment ambayo Chila alikutana na Harmonize, that was the moment.
Yeah.
It's a moment to treasure. They combined the forces, they produced the songs, the songs went viral.
True saying. Oh, yeah.
Everybody was happy. So that's the moment to cherish.
Okay.
Lakini Harmonize nafikiria na yeye kwa usalama wake aingie kwenye hii album ya Reunion. Kwa usalama wake.
I feel you, bro.
Atoke first bwana Topwe mkubwa ananiita mkubwa mkubwa basi aimbe na sisi nyimbo moja.
Okay.
Sababu he's a person to talk to.
Oh yeah.
He's an artist.
Unajua huku atasikika.
Nitampush.
Tutapushiana kwa sababu tunategemeana, kwa sababu we only deal with corporate. Me and Top, we only deal with corporate. We are very, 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 very dedicated to corporate people, kwa sababu watu tulioimbia sasa hivi they are employed, wengine ni employers, wana export na kuimport. Kwa hiyo unavyowaita sehemu, meza zote ambazo ni za VIP zinakuwa sold out. So it's a different market between me and them or between TID and them, but we can combine futures and forces.
Oh yeah. Sasa hapa na TID ndo pale TID alipoongea nikasema tutajua kupitia wewe, kwa sababu last time tulikuwa tunaona kama kuna tofauti zilitokea kati ya biashara yako wewe na Harmonize.
Alafu hizi tofauti za Harmonize na nani, huu sio wakati wake kuzungumzia.
Yeah. Na Chila. Ah, na Chila, na Chila.
No. Mi nadhani hatukuwa na tofauti.
Na Chila.
Oh yeah.
Mi nadhani tu niliona kwamba sio sehemu salama kwangu kukaa, umenielewa eh?
Okay.
Kwa sababu ana upendo, anafanya kazi vizuri. Nilipoitwa nilikuwa najifunza, oh, damn, how are they doing this? Ndio maana unatuona hata sisi tulivyokuja kwenye hizi interviews za kusema tunakuja na ngoma, hatukutumia power nyingi. Hatukutumia power. One call, kuna 1 2 3 4 5. Lakini kama nilivyosema, waliondoka nao wengine, kwani nao walikuwa na matatizo wale, maana wameondoka wote.
Kila mtu ana story yake behind.
Sasa kila mtu ana story yake. Story yetu ya leo ni wimbo wa Q Chief na TID Khalid Mohamed.
Okay.